Bishop Gwajima ameendelea kuungana na viongozi tofauti tofauti, lakini pia kwa pamoja, kutokana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa zikiweza kuhusudu kuhusiana na Paul Makonda kuweza kuwa katika hali ambayo iko tofauti, na kwa this time ni kwamba nafasi yake imeweza kuwekwa katika ukaimu na RC Babu ambaye ni Regional Commissioner wa Kilimanjaro. Of course ni kwamba kwa sasa hivi kuanzia taifa kwa ujumla linaungana dhahiri shahidi kuendelea kumpa ile airtime mpaka pale ambapo Paul Makonda ataweza kurejea tena, na ndio maana kwa sasa hivi kumekuwa na kiu kubwa na attention ipo kwa Paul Makonda. Kila mwananchi na kila Mtanzania amekuwa katika wasifu mkubwa wa kutamani na kuweza kumwona Paul Makonda anarejea once again katika harakati zake za kisiasa, tena ikiwa inakaribia katika kipindi ambacho ni cha maandalizi kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Hivyo ni nafasi pekee sana kwa viongozi tofauti tofauti kuweza kumpa ile airtime ya kuona kabisa ni wakati sahihi kabisa wa Paul Makonda kuweza kurejea kazini kama kawaida, ili mradi aweze kutimiza majukumu yake ya kila siku. Ila this thing ambacho kwa sasa hivi kinachotakiwa kuweza kufanyika ni kwamba Paul Makonda aweze kupewa ile airtime ya muda, ndio maana kumekuwa na likizo ambayo imeweza kumfanya mpaka RC Babu kuweza kukaimu nafasi yake kwa lengo tu la kuchukua ile nafasi kwa muda pindi atakapoweza kurejea akiwa salama salmini bila kuwa na shaka na kuweza kurejea kwa kishindo, maanake itakuwa ni muda, lakini pia itakuwa ni wakati sahihi kabisa wa Paul Makonda Baba Kegan kuweza kurejea katika chama cha CCM tena katika mkoa wake wa Arusha kama kawaida. Ila cha msingi tukutane kwenye comment once again. Hii ni Hatuboi Media.